Na leo kulikuwa kuna mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mbao FC. Kumbuka ni kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup, ambapo klabu ya Dar es Salaam Young Africans imefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbao FC. Na si wenyewe wanakwambia siku hizi wala hatunaga maneno mengi, ni vitendo tu. Mchezo ulikuwa ni mzuri, huku Yanga wakiingia kwa kujiamini kabisa na bao wenyewe liweza kuwekwa kimiani na Fiston Mayele. Fiston Mayele mambo alifanya yakawa mazuri. Kwa hiyo Mbao FC wanaweza ama wameweza kuondoshwa kwenye michuano hiyo. Kumbuka ni kombe la FA, tunaweza tukasema hivyo. Dakika 54 Fiston Mayele aliweza kuiandikia bao klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Mbao wanaweza kuaga mashindano haya na Yanga anaendelea mbele. Kumbuka kesho Simba atakuwa dhidi ya Dar City, na mambo atakuwaje? Tena ni kwa Mkapa, ndio pale kwa Mkapa mambo atakuwaje? Endelea kutufuatilia Talent Online TV, Facebook, Talent Online TV YouTube na Talent Online TV kule Instagram. Lakini pia kulikuwa kuna mchezo mwingine, Coastal Union imeitandika Ton Boys mabao 8-1 kwenye mechi ya kombe la Azam shirikisho iliyopigwa kwenye uwanja wa Mkwakwani Tanga. Sopu amefunga mabao 4, huku Gustafa mawili, Azam na mawili, lakini pia Hamza na Ugando wamefunga bao moja kila mmoja. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni hivyo katika kombe la Azam Sports Federation Cup ama lite kombe la shirikisho, au sio? Tunaweza tukasema hivyo. Hii ni Talent Online TV, endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.